Mimi naitwa kwa majina naitwa Maro Mwita.
Mm.
Mimi ni mzazi na watoto katika shule hii ya Kibasila, shule ya msingi Kibasila.
Mm. Shule ipi? Mm.
Lakini ukiachilia hilo, mimi ni mjumbe katika kamati ya shule ya Kibasila.
Mm.
Mimi kwanza nishukuru kwamba kuwaona leo nie imekuwa kidogo ni neema, na niseme tu ujio wenu labda unaweza ukawa mkombozi wa haya ambayo tunalalamikia sisi hapa kama kamati, lakini vile vile kama wazazi.
Mm. Ndio.
Nafikiri ni mwezi wa kwanza, karibia mwaka umeisha, nafikiri mwaka umeisha kwa sababu ili sakata tangu lianze ni mwezi wa kwanza.
Mm.
Hapa tulipata taarifa tu kupitia kwa watoto wetu wanafunzi kwamba jamani, shule kule inaizuliwa, mapaa inabomolewa, sisi kule si hatuelewi kitu kinachoendelea ni kitu gani. Basi sisi kama wanakamati tukachukua jukumu la kuja shuleni kuja kumuuliza mwalimu. Lakini wakati huo baadhi ya wanakamati mwalimu aliwapigia shule, jamani, huku nimeambiwa nihamie upande, kwa sababu hii yote ilikuwa ni shule ya msingi Kibasila, lakini haya madarasa huku yalikuwepo, baadhi madarasa huku yalikuwa hayatumiki, yalikuwa yanatumika madarasa yale pale, kwa sababu watoto walikuwa kuna muda walipungua kidogo, kwa hiyo yakawa yanatumika madarasa ya huku.
Mm. Mm.
Sasa kumbe kufika shuleni tukamuuliza mwalimu, akasema na mimi ndio hivyo, wamekuja wamesema niwahamishie watoto huku hata kama watabanana, lakini huku inatengenezwa, lakini kinachotengenezwa huku ni shule ya sekondari.
Mm.
Sekondari. Basi kama kamati tukasema hapana, sisi hatulielewi hili, tufanye nini? Tukaitana wote wanakamati, tukakaa, tukaomba kuonana na kikao cha UDC, kikao cha diwani.
Mm.
Bahati nzuri kama siku mbili mbele si wakawa wanakaa kikao, basi tukaitwa na sisi tukaenda pale, tukajaribu kuuliza kwa sababu tayari, lakini cha kushangaza diwani naye akawa anashangaa kana kwamba na yeye halielewi hili, halielewi.
Mm. Mm.
Lakini tukasomewa barua pale na muhtasari waraka pale natoka kwa mkurugenzi, kwa ofisi ya mkurugenzi.
Inatoka wapi? Mm.
Kati ya mambo nilionoti niliyoclaim mle, walisema huu utaratibu nani, utaratibu unao, yani mradi unaoanzishwa lakini wahusishwe wadau wa shule kwa maana ya wazazi.
Mm.
Hilo nilisikia mle. Sasa sisi tukahoji, huu waraka umekuja umetoka kwa mkurugenzi, lakini umekuja kwenu, maana nyie ndio mtuhusishe, lakini zoezi limeshaanza. Sasa diwani tukaona kama haelewi kitu chochote, hana majibu ya kutupa. Tukamwambia basi twende kwenye eneo la tukio.
Mm.
Tukaja kwenye eneo la tukio. Basi naye akafika hapa akawa anashangaa, tukamuita afisa elimu msingi akaja, tukamuita afisa elimu ufundi akaja siku hiyo, tukakaa nao wote hapa, tukasema jamani, huu waraka umetoka kwenye mamlaka ngazi za juu.
Mm. Mm.
Sasa hao watoto wamekuja watoto 1445 wa sekondari.
Mhm.
Huku shule ya msingi tuna watoto 400 kama 75 hivi.
Mm.
Sasa hao watoto ukiunganisha ni kama watoto wanakaribia 2900 na 1920. Sasa hao watoto wanaenda kuchangamana kwenye eneo moja, choo kimoja kidogo.
Mm.
Hakuna mradi ambao ya kisee. Mimi nahofia sana usalama wa watoto.
Mm. Mm.
Kiukweli tumeshindwa kujua, na hawa wanaotengeneza haya, hakuna hata mmoja kati ya shule yetu anayeshirikishwa.
Mm.
Mwanzo tumelia mpaka sasa tunalia. Tuende wapi? Mimi ndo nikasema, nimetangulia kusema kwamba leo ujio wenu naona kama sijui tutakuwa na mkombozi yani.
Okay.
Kiukweli tunalalamika lakini hakuna anayetusikiliza. Mkurugenzi ndio anatuweka anavyotuweka, diwani ukimuuliza anatuweka, mwenyekiti naye, mwenyekiti wa mtaa tukimlalamika naye anasema na mimi nimechemka, nimeshindwa. Maana kila ninachokiongea naona sasa hao wanasiasa unajua wanakuwa kama wanaogopana yani.
Okay.
Ukimwambia huyu anakwepa, ukimwambia huyu anakwepa. Kwa hiyo sisi kimsingi tunachokiomba tupatiwe majibu.
Nani? Mm. Mm.
Ikiwezekana, imeshindikana, yani tuseme kwamba uongozi wa mkurugenzi wa wilaya umeshindwa kutoa majibu.
Mm.
Tunaomba hizi habari zifike kwa mkuu wa mkoa.
Nimesema kuna internal arrangement ambazo zinafanya nini? Zinafanyika. Ziko shule ambazo zina idadi ndogo sana ya wanafunzi, lakini pia idadi hiyo ndogo ya wanafunzi imepelekea kuwa na majengo mengi ambayo hayatumiki. Hatuwezi kuacha watoto hawa wakakosa fursa ya kuendelea na masomo yao. Lakini kikubwa, wazazi wanaenda kwenye shule husika. Ndio maana tuna kamati, tuna bodi, tuna kila kitu kwenye shule. Kwa ni vyema pia kama kuna jambo linalohusu shule ambayo mtoto wako anaenda, wala usiende kwingine kokote kule. Nenda kwa mwalimu mkuu, Nenda kwenye kamati ya shule pale, utapata taarifa ya kwamba nini kinafanyika. Lakini yote hiyo ni kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayeachwa bila kuendelea na masomo.